Hapa kutakuwa na huduma gani? La kwanza ni kuwasajili walipa kodi. Tuna usajili wa aina mbili. Tuna usajili wa wale wafanyabiashara wapya kabisa ambao hawajasajiliwa, lakini pia tuna usajili wa wafanyabiashara waliosajiliwa lakini hawana mashine za kielektroniki. Huduma hii itapatikana hapa. Na labda nichukue fursa hii, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima ya kufungua hili jengo, tutaanza kampeni ya kuwatafuta ambao hawajasajiliwa tuwasajili. Bahati mbaya au nzuri, sheria ya usimamizi wa kodi inampa mamlaka kamishna, kama atamkuta kuna mfanyabiashara hajajisajili na akawa na taarifa kwamba alikuwa anafanya biashara miaka miwili iliyopita nyuma, ana pawa za kumsajili miaka miwili iliyopita, kuanzia miaka miwili iliyopita. Sasa hii maana yake nini? Hii sio nzuri sana. Hii maana yake akimsajili atapaswa pia alipe na kodi za miaka miwili iliyopita. Huku si kurahisisha, huku itakuwa ni kumuongezea mzigo. Niwaombe watu wa mkoa wa Kaskazini, sisi tutatoa mwezi mmoja kuanzia kesho. Wale wote ambao hawajajisajili waje wenyewe na sisi tutawafuata, tutawasajili kuanzia mwezi huu na hatutarudi nyuma tena. Tunao watu ambao wana homestays, wanachukua watalii wanakaa nao ndani. Tunao watu wa hostel, wana hostel lakini hawajazisajili. Hizi zote ni biashara. Kuja hapa ni kuwarahisishia nyie, badala ya kwenda kule sasa mje mfanye hizi biashara. Kwa hiyo nirudie tena, tunatoa amnesty hiyo ya mwezi mmoja, tuwasajili muingie. Baada ya hapo tutakuja wenyewe sasa, kwa mujibu wa sheria zetu zinataka tuanzie pale ulipoanza, kutakuwa na kodi. Kwa tutumie muda huu ambao tumeutoa ili tujisajili na tusiweze kulipa kodi za nyuma, tuanzie hapa.